على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. هنا نرددها الآيات نحفظها، قرآننا آلق والقلب مزدانا. هنا المسرات لم تبرح ملامحنا، هنا الرضا ما توارى عن حنايانا. كتاب ربي تدارسناه في شغف، حفظا وحبا وتفسيرا وإتقانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. بمدرسة خولة صحبي بكم ساعدت، من أجل آيات ربي كان لقيانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. بمدرسة خولة صحبي بكم ساعدت، من أجل آيات ربي كان لقيانا. من أجل آيات ربي كان لقيانا. عن ضيق هذه الدنا نلقى به ساعة، قرآننا وطن روح وريحانا. به لقينا عن الأحزان مرتحل، في غربة العمر كان الحفظ أوطانا. إذا تكاثرت الآلام ضمادها، وإن ذبلنا كتاب الله أروانا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa eneo hili la makaburi mji wa Busia nchini Kenya, na nyuma yangu ni vijana wakiwa kwenye harakati ya kufanya usafi wakifyeka eneo hili la kaburi. Hili ni kikundi la vijana linalopatikana Busia County liitwalo Busia Muslim Ummah, ambao kwamba ni vijana wanaofanya harakati nyingi za Kiislamu ikiwemo mojawapo ya kufyeka makaburi, kusafisha misikiti na nyingine ile ambayo kwamba juzi tulikuwa kwenye Eidul Adha pale, ni wale vijana ambao kwamba huandaa mazingira ya uwanja kutafuta mikeka na baadhi ya maspika na mambo mengi kuhusu swala nzima ya maandalizi ya Eid pale uwanjani Polytechnic. Na hapa wapo katika makaburi haya unavyoyaona mandhari yake yalikuwa ni msitu hapa, lakini wao vijana walijitokeza na ni kazi ambayo kwamba wanafanya bila malipo, ni kazi ya kujitolea ili wapate ujira wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nikiwa hapa katika makaburi haya ya Busia na nyuma yangu nafikiri unasikia sauti kama ya spika hivi, ni nchi jirani ya Uganda. Tuko mpakani kabisa mwa Kenya na Uganda, na nchi jirani kule kwenye mabati maeneo yale kule ni sehemu ya Uganda. Kuna mto fulani hapo chini, ukivuka tu unaingia nchini Uganda. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tupo boda kabisa hapa ya Kenya na Uganda, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu tujalie ni wenye kupata ujira na moyo wa ikhlas katika hawa vijana ambao kwamba katika kazi hizi wanazozifanya, na kama utakuwa na support yako basi tutakuwa na vijana hawa kuzungumza nao, unaweza watafuta, na kama utakuwa na slasher au panga ama chochote ambacho kwamba unaweza kuwasupport, basi unaweza watafuta na kisha uka contribute au ukachangia katika vifaa hivi vya kusaidia vijana hawa kufanya usafi ili makaburi haya yawe katika mazingira mazuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sina la ziada, nikutakie mtazamo mwema katika vipindi vijazo ambao kwamba ni katika mawaidha, darsa na dua mbalimbali katika TV yako pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Ulikuwa naye Zamil Alfarshi katika TV yako Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, ma'a salam.
They say that souls are like soldiers. And when I saw you, my soul recognized yours. Bismillah.
I prayed in the silence of the darkest night, asking Allah to send me His guiding light. I waited with sabr, I trusted the plan to find the woman who'd complete this man. The world was so empty, just noise and a crowd. But then you appeared like the moon through a cloud. It was Maktub, it was written above. Before we were born, He created this love. Two paths merging into one straight line. Your heart is the home I was destined to find. You are half of my deen, you are half of my soul. With you by my side, I am finally whole. Zaviyati, my blessing, my queen. Walking with you is completing my deen. Hand in hand towards Jannah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa majina anaitwa Isa Muhammad na mimi ndo organizer wa hichi kikundi. Alhamdulillah, nashukuru kila kiongozi ambaye anasimama na sisi, bali tuna upungufu tofauti tofauti. Alhamdulillah, hiki kikundi sasa tuna miaka moja, tuna mwaka moja tangu tufungue hiki kikundi, na changamoto ni mengi. Changamoto ya kwanza kuna mashekh. Changamoto ya kwanza kuna mashekh ambao wanatembea na sisi alhamdulillah, na kuna wale wachache ambao hawatuungi mkono kwa sababu tunasimama na haki. Na mimi niliwaambia ni lazima tusimame na haki, na kama itatokea ni sisi nafsi yetu kutoa nafsi yetu kwa ajili ya kupigania Uislamu, sisi tuko tayari. Kuna shekh mmoja alitutisha sana, lakini tukamwambia haina shida. Tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Alhamdulillah, saa hii alitutisha ya kwamba atatuletea maaskari watushike, lakini alhamdulillah saa hii yeye pia ako miongoni mwa mashekh ambao wanatunga mkono. Hii inamaanisha nini? Kuna nusra, picha nzuri ambayo tunaleta katika Busia yetu hii. Na mimi ningehimiza vijana ya kwamba bado tunahitaji watu. Ukiangalia nyuma yangu ni karibu watu 20 ambao tuko nao. Na mji wa Busia ni vijana zaidi ya 1000. Ni vijana zaidi ya 1000 ambao ni Waislamu. Lakini khairat kama hii vijana hawapatikani. Mnataka khairat gani? Tulete wanamuziki hapa Busia Stadium ndo mkuje? Ama mnataka khairat gani? Unajua wanasemanga our unity is our success. Umoja wetu ndio kufaulu kwetu, na hiyo ndo sababu ya sisi kushikana hivi. Mmoja wetu akiwa na shida tunasimama na yeye. Mmoja wetu akiwa na dharura yote, sisi kama viongozi tutatoka. Na mimi ningeonelea sana serikali yetu iingilie kati tuweze kupata makaburi. Hapa sisi tuko temporary. Muda yoyote tunaweza fukuzwa, tunaweza katazwa tusizike hapa watu. Mimi mzee wangu tulizika hapa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na singependa kesho baada ya mwaka 2 ama mwaka 3 hii place ije ifufuliwe watu. Mandugu zetu, madada zetu, nyanya zetu wako hapa. Tungeomba kwa wale ambao wanaangalia hii TV, Zamyl TV, alhamdulillah ni jamaa bora, jamaa muungwana sana, anatembea na sisi kwa kila hatua ambayo tunafanya. Ningeomba kama mtu ambaye anaweza kutusaidia ili tuweze tupate ardhi, ama kama uko na ardhi kuanzia heka 5, namba yetu iko hapo chini, wataweka, piga hiyo simu ya ofisi, Tutakuja tuangalie shamba, tunegotiate price. Sisi kitu tunataka ni sura ya Uislamu iwe kama kaunti zingine, kwa sababu Uislamu wa Busia iko nyuma sana.
Na vipi pengine mtu akitaka kujiunga kwenye kikundi chenu, kijana ambaye kwamba yotamani kuingia katika kikundi chenu, kuna utaratibu gani ambaye kwamba anaweza kufuata ili ajiunge na nyinyi?
Okay, kikundi chetu ni tofauti sana na zile kikundi zingine huko nje. Sisi hatuhitaji ID, hatuhitaji kitu chochote. The only thing unafanya, unakuja tu na 700 peke yake, registration peke yake, na unakuwa among us. Hatuna mfadhili, ni sisi wenyewe. Naam.
Na vipi sasa mmesema kwamba hamna makaburi na kaunti zote za Busia, kaunti zote za Kenya zinapewa kaburi na kaunti. Vipi Busia, mbona ofa kama hiyo hamjapata?
Kuhusiana na makaburi, tumelaghaiwa sana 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 katika hii kaunti ya Busia. Siwezi sema tutategemea mtu ambaye atatoka huko atuahidi ya kwamba nitawapa mahali. Hapana. Uje na stakabadhi utuhakikishia kwamba hiki ndi mahali yenyu mtazikana. Ndiposa hata sisi ukiona area hii haina fence by the way, haina ukuta, haina security. Sahii mtu akifa sahii hatuna mahali ya kuoshea makaburi huku, ni mpaka tuende msikiti wa Safa. Naam. So kitu mimi ningesema, kama wewe ni mheshimiwa, kama wewe ni kiongozi wa Busia, ningeomba, hatuhitaji hela yako, bali tunataka mchango wako. Na mchango wako hii inatufikia sisi kwa njia gani? Tuko na chairman na tuko na imam kiongozi wetu anaitwa Sheikh Hussein Salat. Yeye ndio kiongozi wa maimam Busia County, na yeye ndiyo role model wetu, na yeye ndio kila kitu tunataka kufanya tutamuhusisha yeye, atuambie hii ni mbaya, hii ni nzuri. So ningeomba namba yake pia ni rahisi kupatikana, itawekwa hapo chini. Kama una wasi yoyote unataka kuongea na sisi, namba ita
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni kama alivyokueleza, tuko eneo hili la kaburi na tutaongea na baadhi ya viongozi wa kikundi hichi cha Busia Muslim Umma ambacho kinapatikana Busia, na hapa tutazungumza na treasurer wa kikundi hichi ambaye kwamba ni Sheikh Yusuf. Hapa ni mzee ambaye kwamba unaona kichwa chake kimekuwa uwanja, Sheikh ambaye kwamba amenyoa vizuri kabisa, na tutatueleza pengine hiki alinyoa kwa shilingi ngapi pengine na alinyolea wapi. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza hongera bwana. Ulienda hija kwa sababu na mnyoo kama huu ni watu wa hija.
Alhamdulillah, nashukuru kwa sisi tunaijia huku, sisi tunaijia huku waliokuja.
Na vipi mnyoo wako ulinyolewa bure ama vipi?
Mimi shilingi 300 bana kunyolewa bana, alhamdulillah.
300.
Ndiyo 300 bana.
Hongera sana.
Alhamdulillah bana, tunawabusta vijana wetu bana, pia unajua katika mabiashara yao ya kinyozi wapatako hata hao.
Mashaallah. Vipi pengine unaitwa nani?
Alhamdulillah. Mimi naitwa Yusuf Otieno.
Na wewe ni kama nani katika kikundi kama hichi cha Busia?
Mimi katika kikundi mimi ni mweka hazina.
Mweka hazina.
Ndiyo.
Yaani maana yake tukikuteka wewe hapa maana yake tupata utajiri wa kikundi.
Alhamdulillah.
Vipi lakini mnapitia changamoto gani katika kikundi kwa sababu wewe ni mweka hazina?
Nashukuru, nashukuru.
Vipi mweka hazina mpaka sasa hivi kuna changamoto gani ambayo mnapitia?
Alhamdulillah tunashukuru kwa manake sisi mambo yote tunafanya tunajifanyia sisi wenyewe. Hatuna mfadhili wowote ila tunafanya fi sabilillah. Lakini kama kuna ule Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akajitolelea kutusupport, kutusukuma, tusukumane mbele, tunamwambia karibu inshallah.
Na vipi pengine mzunguko wenu wa pesa mnapata vipi na wewe ni mweka hazina?
Mzungu wetu wa pesa katika kila kikao tunapatana, tunatoa kidogo kidogo shilingi 100 100, tukiendelea hivyo polepole, na pia mwisho wa mwezi tunatoa kama shilingi 500.
Mwisho wa mwezi kila mmoja.
Kila mmoja anatoa shilingi 500.
Na mko wangapi katika kikundi chenu?
Tuko kama watu 30.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi mnapata kama takriban pesa ngapi hivi?
Mwisho wa mwezi unapata kama kitu kama 7,000 hivi.
7,000.
7,000, 10,000, 10,000, watu 30, kama 15,000 hivi.
15,000. Na hiyo 15,000 huwa mnaplan kufanya kitu gani katika mujtama wa umma?
Alhamdulillah huwa tunanunua kitu kama sanda. Sisi huwa tuko na sanda katika store yetu, na tunajaribu kununua labda mikeka hivi ya Kuswalia na vitu kadha wa kadha, kusaidiana katika harusi, jambo ndogo ndogo hivi, alhamdulillah.
Kwenye harusi, hebu hapo kwenye harusi pengine mnasaidia kulipa mahari ama ni vipi?
Hapana. Kwenye harusi labda ni ile kama labda ni chakula kidogo tunaweza nunua kama mchele hivi, ama tunaweza nunua kama maziwa hivi ya at least kumboost ule wale wafanya wana harusi wale.
Wana harusi. Na vipi kuna janga nzima Kenya nzima sasa hivi la maduat maustadhi kutokuwa na mishahara, pengine programu zenu vipi katika hilo? 15,000 mmetenga fungu kama hilo la kuwalipa maimamu na maustadhi?
Inshallah tuko na mpango hizo, mpango mingi sana tuko nazo. Tuko na mpango hata za kufadhili watoto wanaenda madrasa, tuko na mpango kununua vitabu za madrasa za kusoma, wale waliosilimu pia tuwa boost pia watu kama hao, manake wale pia wanaosilimu wako na mitihani mikubwa sana katika Uislamu. Kuwanunulia manguo, kuwanunulia vitabu inshallah taala.
Na pengine sasa, pengine mtazamaji anatuzama pale angetaka kuchangia, angetaka pengine kuweka mkono, mnapatikana sehemu gani?
Sisi tunapatikana sehemu ya Busia, na nafikiri akaunti yetu tutakupatia alafu utawekea inshallah.
Na ofisi iko sehemu gani? Pengine mtu anataka kukuona, pengine unajua kuna watu wengine anataka kutuma pesa, anataka kukupa cash, pengine unapatikana wapi?
Mimi wazi wazi nakuwa katika msikiti wa Jamia, hapo ndio msikiti wangu, mimi ni maratibu pale katika msikiti wa Jamia, alhamdulillah.
Pengine utaje namba yako ya simu, mtu pengine anaweza kupigia simu na kukuuliza kwa sehemu gani akakufuata kufikisha mchango wake.
Mtu labda akinitaka ni namba yangu ya simu 0723 992465.
Asante sana bwana.
Alhamdulillah.
Umeoa lakini?
Mimi niko na bibi mmoja na najitarajia kuongeza mwingine inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni Sheikh Yusuf ambaye kwamba ni treasurer, ni mwenye mweka hazina wa kikundi hiki cha Busia Muslim Umma. Mkimteka huyu mtakuwa tayari mshapata utajiri mzima wa Busia Muslim Umma. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa naye Sheikh Zamil Al-Farshi na tuzungumza na wengine hapa pia tufahamu mengi kuhusu kikundi hiki Busia Muslim Umma. Shamim.
لسوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa eneo hili la makaburi, eneo la Marachi Busia, na nyuma yangu hapa ni mpaka mwa Uganda. Nafikiri una mabati mekundu kule, tuko nchini Uganda mpakani hapa, na tunaye kijana Busia Muslim Umma ambaye kwamba pia ni mwanaharakati wa kufyeka eneo hili la makaburi. Tutafahamu jina lake na pia natueleza yeye ana cheo gani katika kikundi hiki. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamis Rajab. Mimi ni amir wa usafi wa Busia Muslim Umma.
Amir wa usafi.
Amir wa usafi kwa misikiti na makaburini.
Aha.
Yeah.
Pengine kikundi chenu ina wanachama wangapi?
Tuko na wanachama zaidi ya 50, ingalau saa wengine leo hawajaonekana.
Zaidi ya 50.
Yeah.
Na vipi ni mix wa kike na wa kiume au wa kiume peke yake?
Ya, tu wako mixed.
Wako mixed.
Tuko na wanadada na wanaume pia.
Na vipi saa dada, kazi yao hasa kwenye kundi pia ni kufyeka pia na kufanya mambo mengine?
Pia ni kufyeka, wanafyeka pia kwa msikiti pia wanakuja pia wanafanya usafi ya kumop hivyo.
Na sasa hivi mna muda gani tangia mwanzo kikundi hiki?
Hii muda tuko na almost miaka 2 sasa tangu hii group ianze.
Na pengine ni yapi mmefanya kwa umma ambapo kwamba umma unajivunia uwepo wenu?
Sisi kitu tumejaribu kufanya ni tunajaribu kuunganisha Waislamu kwanza. Alafu pia tunajaribu kupigania Waislamu wa Busia tuweze kupata makaburi yetu, kwa sababu hapa penye tuko sio, unaona hata venye kunakaa hatuna fence.
Ndio.
Sasa tujaribu ku fence, serikali ikakataa. Sasa tunang'ang'ana juu chini tupate makaburini yetu Waislamu.
Na vipi, mbona nyinyi mnafeka na kaburi sio la kwenu? Hamuoni kama mnapoteza nguvu kazi?
Sasa tuliongea na mkubwa wa serikali, wakasema tufanye tu kufyeka, lakini tusijaribu kujenga kwa sababu hii shamba iko kwa mpaka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kuna siku hao marehemu walilala hapa watafufuliwa, watafukuliwa maana yake.
Sasa hapo serikali ndio inajua.
Kwa sababu ukisema kwamba walisema msijenge, kwa maana kwamba hii sehemu sio maalum kwa watu kuzika, na kwa maana kwamba kama sio sehemu maalum, kwa muda wowote, siku yoyote wanaweza fukua makaburi haya.
Sasa hiyo yote ni mpango wa serikali, kwa sababu sisi tuliambiwa tuzike, lakini tusifanye fencing.
Mfanye finishing.
Tusifanye fencing, tufyeke fyeke tu, tufanye usafi, tuendelee tu kuzikana tu. Sasa hiyo yote mpangilio serikali ndio inayo.
Na umesema ni amiri wa usafi, na desturi ya Uislamu mtu akifariki lazima aoshwe, akafiniwe, afanyiwe usafi. Je, mnafanyia wapi shughuli hizi?
Sasa hizi tunafanyia kwa msikiti ambaye inaitwa Safa pale Posta.
Aha. Na uwepo wa maji upo kwa wingi?
Maji iko, sabuni iko, kila kitu ipo.
Pengine mna changamoto gani ambayo kwamba mnapitia katika kikundi?
Changamoto yenye tuko nayo kama kikundi, kwanza ukiangalia kama siku ya Idi mikeka zetu ni kidogo.
Ndio.
Yeah, mikeka zetu ni kidogo, alafu pia silaha zetu tunatumia pia ni chache. Saa zingine watu wanatokelezea kama ni wengi, inabidi mmoja anafika mwingine kama amekaa. Akichoka anapea mwingine, anaanzia hapo.
Kwa hiyo sasa mtu akitaka kuchangia pengine anachangia kupitia mfumo gani? Mtu ana slasher au mtu anapanga, mtu anamkeka, anafikisha wapi?
Tuko na namba ya chairman. Unaenda hapo Safa hapo hivyo kwa msikiti.
Ndio.
Alafu unaitisha, unauliza chairman wa Waislamu anaitwa Juma. Watakupatia namba yake, pia kuna duka hapo hapo tu.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni kijana ambaye kwamba ni kijana Hamisi ambaye kwamba ni amiri kiongozi wa masuala ya usafi katika kikundi hiki cha Busia Muslim Ummah. Ameeleza mengi na mpaka hapo sina ziada. Ulikuwa naye Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.